E bwana, mambo vipi? I hope uko fine. By the way, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Papa Francis amesema naona unafiki katika kukosolewa kwa uamuzi wake wa kuruhusu makasisi kuwabariki wapenzi wa jinsia moja, pengine ni kujitetea tu kwa hali ya juu zaidi katika hatua hiyo. Kubariki wapenzi wa jinsia moja kuliidhinishwa mwezi uliopita na hati ya Vatican iitwayo Supplicating Trust. Kubariki wapenzi wa jinsia moja kuliidhinishwa mwezi uliopita na hati ya Vatican iitwayo Supplicating Trust, lakini hilo limekumbana na upinzani mkubwa katika kanisa la Katoliki, hasa kutoka maaskofu wa Afrika. Hakuna mtu anayepata kashfa ikiwa nitatoa baraka zangu kwa mfanyabiashara ambaye labda huwatumia vibaya watu, na hii ni dhambi kubwa sana, lakini wanapata kashfa ikiwa nitawabariki wapenzi wa jinsia moja, Papa Francis aliliambia gazeti la Kikatoliki la Italy Credere. Huu ni unafiki, alisema. Credere ilitoa dondoo za mahojiano hayo Jumatano, siku moja kabla ya kuchapishwa. Papa Francis pia alisema daima anawakaribisha wapenzi wa jinsia moja na waliooa tena baada ya taraka kwenye sakramenti ya kuungama, kulingana na kifungu kingine kilichochapishwa na vyombo vya habari vya Vatican. Hakuna anayepaswa kunyimwa baraka, kila mtu, kila mtu, kila mtu, Papa alisema, akirudia kauli ya maneno hayo mara tatu aliyotumia mwezi Agasti wakati wa tamasha la vijana wa Kikatoliki nchini Ureno. Papa Francis ambaye alisema kwa sauti kubwa, "Mimi ni nani ni hukumu?" Alipoulizwa kuhusu mapenzi ya jinsia moja mwanzoni mwa upapa, ameifanya kuwa moja ya misheni yake ya kulifanya kanisa Katoliki liwe na ukarimu zaidi na lisihukumu. Wahifidhina wamesema hii inahatarisha kudhoofisha mafundisho ya maadili ya kanisa. Papa Francis ametetea hati hiyo mara kadhaa, lakini akikiri uwepo wa jibizo hasa dhidi ya hati, akisema kwa mfano mapadri wanapaswa kuzingatia hisia za eneo wakati wa kutoa baraka. Kwa hiyo Papa alikuwa ameyazungumza hayo, lakini pia kwa habari nyingine zaidi usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata habari nyingi zaidi. Hii ni Ambwene Online TV, mimi naitwa Wizo wa Watu.